Sasa tuangalie historia ya ninja. Najua unakumbuka masimulizi mbalimbali kuhusu ushujaa, nguvu na hata maisha ya ninja. Unakumbuka Tanzania kulikuwa na mchezaji mashuhuri wa soka akiitwa Salum Banda na kupachikwa jina la Kijapani la Ninja, akiwa anafananishwa umahiri wake uwanjani sawa na umahiri wa ninja akiwa katika mapambano yake. Mie binafsi nilianza kuona sinema ya mapigano yenye maudhui ya kininja nikiwa mdogo sana, wa umri kuanzia miaka 4 mpaka 5, katika ukumbi wa sinema uitwao Liberty jijini Mwanza mwanzoni mwa miaka 1990. Ilikuwa picha yenye maudhui tokea China, kisha zilikuja kuteka zenye maudhui ya Kimarekani za American Ninja sehemu ya kwanza mpaka ya tano, zikiwa na vinara kama Michael Dudikoff, ikaja kina Sho Kosugi na Alexander Lu pamoja na wengine wengi. Ilikuwa ukiambiwa tu uelezee juu ya ninja, basi lazima uje na taswira mnato ya filamu kadhaa. Wengi wanapenda kufahamu ninja alikuwa ni mtu au kiumbe mwenye uwezo gani, au ninja alikuwa na maana gani katika jamii ya mashariki ya watu wa Asia, hasa katika mataifa ya Uchina, Japani na hata Korea. Kihistoria, neno ninja ni neno lenye asili ya kilugha ya Kijapani, maana yake ikiwa ni wakala maalum, special agent, au mamluki, mercenary, waliokuwa wanatumika katika kipindi cha mfumo wa makabila katika taifa la Japani. Unaweza kujiuliza kazi za ninja zilikuwa ni zipi? Unaweza kuwaita askari maalum, mamluki au jeshi la kizazi, na moja ya majukumu ya maninja ilikuwa ni ujasusi, espionage, udanganyifu, deception, na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, surprise attacks. Walikuwa wakitumia mbinu za kupigana katika vita isivyo vya kawaida, na ikaja kuonekana kuleta aibu na heshima kwa jamii ya samurai. Ikikumbukwa jamii ya upambanaji kipindi cha karne ya 15, ndipo kabila la Shinobi kutaka kuyatawala makabila mengine ikaadhimia kuunda kikosi maalum kilichotambulika na watu wachache wa kabila hilo, kisha kutoa mafunzo maalum ikiwepo upiganaji wa kutumia vifaa mbalimbali vya jamii nyingine za China, Korea, mafunzo ya ujasusi kwa lengo la kuwajua maadui zao pasina kujua kuwa wanawafuatilia nyendo zao, na walikuwa wanawafunza watu hao kuwa mamluki katika jamii nyingine. Hii ilikuwa ni kipindi cha Sengoku, karne ya 15, yaani mwaka 1600, ikiwa ni mwendelezo wa kile kilichojiri awali karne ya 12, yaani mwaka 1300, baada ya kuzuka mitafaruku na mapigano katika taifa la Japani. Kutokana na machafuko yaliyojiri kipindi cha Sengoku, mamluki na wapelelezi wengi waliajiriwa na kufanya kazi katika jimbo la Iga na kisha kuzidi kujitanua katika maeneo mbalimbali ya vijiji vya Koga. Ndipo kupitia maeneo hayo mikakati na taaluma ya ninja iliandikwa rasmi. Kufuatia umoja wa jumuiya za Japani chini ya Tokugawa mnamo karne ya 17, ninja walianza kufifia, na hii ilitokana na kundi hilo kuanza kufanya kazi za uharibifu. Miongozo mingi ya kabila ya Shinobi ilikuwa inatumika kutokana na wingi wao katika jeshi la ulinzi la China. Ikawa ni rahisi kupenyeza falsafa za kininja katika jeshi hilo, ikiwa ni mwendelezo wao wa kujipenyeza kama majasusi na mamluki kwa manufaa ya kabila lao. Hii ikiwa ni mnamo karne ya 17 na 18, kufanya haswa na jamii ya Benshukai mwaka 1676. Katika kipindi cha kurejesha Meiji mwaka 1868, Shinobi ikawa mada maarufu iliyobeba taswira ya mambo ya siri na ajabu nchini Japani. Ninja walionekana wazi kuwa ni wasimuliaji na sanaa za jadi tu, ikiwa kuhusishwa na masimulizi yenye kuwa na uwezo wa hawaonekani, wanatembea juu ya maji na wenye uwezo wa kutawala mazingira ya asili, ikiwa ni matokeo ya ushiriki wao kwa njia maarufu za kijadi na kuegemea katika masimulizi na sanaa za jadi kuliko kuangaliwa kama wapelelezi katika kipindi cha Sengoku.
Ninja wanatajwa kuwa ni Oyomi, ikitokana na neno la Kichina cha zamani ikitamkwa shinobi, ikiwa ni transcription kifupi cha shinobi no omo. Kihistoria, neno ninja alikuwa maarufu katika matumizi ya namna nyingi katika maeneo ya wenyeji au ukanda uliokuwa chanzo cha kikundi cha jamii hii, ingawa baadaye ilikuja kuelezea tu kutumika kwa jina la ninja badala ya shinobi kama utambulisho wao. Majina mengi yalitumika katika kuelezea ikiwemo la shinobi, majina mengine ikiwa ni monomi, ikiwa ni anayeona. Ingawa kuna masimulizi mengi, ila katika kumbukumbu ya historia ya masimulizi ya ninja ni adimu. Mwanahistoria Stephen Turnbull anadai ninja wengi walikusanywa kutoka katika tabaka la chini. Kwa hesabu hiyo, kuna masimulizi machache yalielezea taarifa juu yao. Kiasilia, ndani ya jamii, ninja wanaonekana ni watu tofauti, na ndiyo maana walichukuliwa zaidi katika kufanya operesheni za siri, kufanya kazi maalum kwa ajili ya pesa na sio ushindi wala heshima. Uadimu wa kumbukumbu za masimulizi inaonyeshwa katika vita kadhaa, haswa katika Tale of Hogan na The Tale of the Heike, yaani Heike Monogatari, ikiwa ni zaidi imelalia uhodari wa jamii ya samurai kwa kuonesha zaidi matendo yao na kukubalika kwao mbele ya hadhira. Mwanahistoria Kiyoshi Watatani anaelezea kuwa ninja wamefundishwa zaidi kuwa wasiri kwa vitendo vyao na uwepo wao katika jamii. Neno ninja kuna muda limehusishwa na mtiririko wa masimulizi ya shujaa mdogo wa karne ya 4 Prince Yamato Takeru. Katika Kojiki, kijana Yamato Takeru alificha ukweli kwa kumwelezea kuwa alikuwa ni mtu mcheshi kwa mabinti na aliua watemi wawili wa watu wa Kumaso. Hata hivyo, rekodi za taarifa yaliyokuwa yamejiri katika historia ya Japani haya kuonesha kuunganishwa kwake na shinobi, ila rekodi ya kwanza kunakiliwa ilikuwa ni kazi ya kijasusi, ikiwa amepewa kazi Prince Shotoku mnamo karne ya 6. Mbinu iliyotumika ilikuwa inatambulika kuwa ni uovu hata katika kipindi hicho cha kale. Kwa mujibu wa Shomon, katika karne ya 10 kijana mpelelezi Koharumaru aliuawa kutokana na ujasusi aliyokuwa anaufanya dhidi ya Taira no Masakado. Baadaye karne ya 14 mwandishi wa vita Taireki alielezea matukio mengi yakihusisha shinobi na kuwapa taarifa ya kuharibu ngome kwa moto ambao haukutajwa ila ukiwa ni ubunifu mkubwa wa shinobi. Hapo awali, kabla ya karne ya 15, hakukuwa na wapelelezi waliofunzwa kwa ajili ya kuwa ninja. Ndipo neno shinobi lilitumika kama kuwatambulisha wazi ninja kuwa ni secretive group of agents. Ushahidi wake unaonekana katika makala mbalimbali za kihistoria ikitaja kuwa wanajeshi wajinga wakiitwa shinobi kipindi cha Sengoku, ila baadaye wakaja kubadilika na kutumika kama majasusi na wakitumika sana katika mipango ya jeshi la China. Moja ya nukuu za sanaa ya mapigano The Art of War za Sun Tzu zinaeleza hayo. Ninja walianza kutumika pia kama mamluki katika karne ya 15 wakiwa wamepatia kazi kuu kama wapelelezi wa siri, yani spies, washambuliaji au raiders, wanaharakati na magaidi. Miongoni mwa samurai, hisia za kiibada na akili katika kupambana zilikuwa wazi. Wapo walikuwa wawazi kuonesha ufundi wao katika kuchezea silaha, haswa sime, wakipambana na mtu au wakiamua kuonesha sanaa yao kwa jamii. Ukijumuisha machafuko ya kipindi cha Sengoku, ndiyo wazo la kuhitajika wanaume ambao watakuwa tayari kupambana na wasiwe wanajulikana zaidi ya kuonekana kuwa wapiganaji wa kawaida. Kipindi cha Sengoku, shinobi yaani ninja walitumika kama including spy, kancho, scout, surprise attacker na agitator, watengeneza fitina au watengeneza fitina. Familia za kininja zilianzishwa na kuwa vikundi vikubwa na vyenye maeneo kimipaka. Mfumo wa vikundi Katika ninja uliegemea katika heshima, wafanyabiashara, hadhi na kisha kufuatiwa watu wa kati na wa chini wakiwa ndio watendaji. Mfumo wa vyeo au madaraka ya ninja ulitambulika kwa kundi la kwanza wakiitwa Jonin, yani upper person. Wahitimu wa mafunzo ya ninja waliajiriwa kikamilifu karne ya 15 na 16 mnamo mwaka 1485 na mwaka 1581 kabla ya Oda Nobunaga kuvamia kitongoji cha Iga na kufuta koo hizo. Miongoni mwa waathirika wa uvamizi huu waliokoka walilazimika kukimbia, wengine katika milima ya Kii, wengine walifika kwa Tokugawa Ieyasu ambako walipata mapokezi na kuhudumiwa vyema. Baadhi wanaukoo wa Iga ikiwemo Hattori Hanzo waliamua kufanya ulinzi binafsi kwa Tokugawa. Kufuatia vita ya Okehazama mwaka 1960, Tokugawa aliajiri kundi la watu 8 tokea Koga Ninja wakiongozwa na Tomo Sukesada, kazi ikiwa ni kushambulia eneo la koo ya Imagawa, sifa ya shambulio ikienda kwa Mikawa Geo Fodoki kwa kuandika kuwa ninja wa Oga katika ngome, kisha wakachoma moto minara yote na kuua kiongozi wa ngome na watu 200 waliokuwa katika gereza. Ninja jamii ya Koga wanaelezewa jinsi walivyocheza na majukumu yao katika vita ya Sekigahara mwaka 1600. Karibu mamia yao waliongoza wanajeshi chini ya Torii Mototada wakilinda ngome ya Fushimi.